Madiwani nchini wametakiwa kushirikiana na Baraza la Kuwakilisha Watumiaji wa Huduma za Maji na Nishati kufikisha elimu kwa wananchi ili waweze kutambua umuhimu wa kulitumia baraza hilo. Leila Hamisi ana taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na katibu mtendaji wa Baraza la Kuwakilisha Watumiaji wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar CRC Hadia Abdulrahman Othman wakati alipokuwa akizungumza na madiwani wa manispaa za Magharibi katika mafunzo maalum ya kuwajengea uwezo madiwani juu ya umuhimu wa kulitambua na kulitumia baraza hilo, hafla iliyofanyika katika ukumbi wa wilaya ya Magharibi A huko Mwera, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja.
Wale watumiaji, yani mimi na wewe, kiachilia mbali kofia zetu hizi za udiwani, na sisi ni wananchi wa kawaida, si ndio? Na sisi ni watumiaji wa kawaida, tunatumia maji. Najua waheshimiwa sana mnatumia mafuta, magari makubwa nini. Kwa hiyo hili baraza linatuhusu sisi tunaotumia zile huduma. Wazungu wanasema end user wa hizi huduma. Kwa hiyo ni baraza ambalo limeanzishwa kwetu sisi watumiaji, mimi pamoja na wewe na wengine wote walioko mitaani ambao ni wateja wazeko wazao au ambao wanatumia mafuta. Ndio baraza ambalo liko hapa, ndio baraza ambalo limeanzishwa kwa ajili yetu kuhusiana na hizi huduma. Kwa hiyo ni la kwetu sote. So sisi kwa hiyo nikisema baraza letu simaanishi mimi na mwenyekiti wangu na mtendaji mwenzangu, hapana. Namaanisha watumiaji wote. Sisi tuko pale kama ndo watumwa wenu, kwamba nyinyi mmetuajiri sisi tukae pale ili mkileta malalamiko yenu, mkileta ushauri wenu, sisi tuuchukue tupeleke sehemu husika. Lakini kwamba baraza ni la kwetu sote. Kwa hiyo dira yetu kubwa ni kuwa mdomo, yani sisi ndio tuwe sauti, baraza liwe sauti. Watumiaji wanataka nini kwenye maji, baraza ndio liseme. Mheshimiwa Rais, watumiaji saizi wanataka hichi na hichi na hichi.
Mapema akifungua mafunzo hayo, naibu meya wa jiji la Zanzibar Haitham Muhidini Hamisi amewasihi watendaji wa baraza hilo kuendelea kushirikiana na madiwani hao ili kuhakikisha wanapaza sauti zao kwa lengo la kutatua changamoto za wananchi. Hamisi Ame Mnubi ni afisa elimu na uhamasishaji kutoka baraza la CRC, ametumia wasaa huo kuwasihi watumiaji wa huduma hizo kutoa taarifa kwa taasisi husika endapo itatokezea kuharibika kwa miundombinu katika maeneo yaliyowazunguka.
Matumizi halali ya huduma. Takriban ukifanya utafiti mdogo, tuna matumizi mabaya hizi huduma. Tumeelewa vizuri? Na katika mnasaba huo wako wameshaunga maji bila kufuata taratibu, si ndio? Wako vishoka wanaunga umeme bila kufuata nini? Taratibu. Au tunazungumza sio matumizi nini? Halali. Lakini umekaa unapata maji hata kama hizo za siku mbili kwa mwezi, kwa nini usichangie chochote? Lakini tumebana hivi asi zao bwana watakoma wenyewe. Kumbe tuna haki ya kutumia nini? Huduma kwa uhalali. Kama kulipa, ina maana wewe utakuwa ni mwizi na hujatumia huduma kihalali. Lakini pia tuna wajibu mkubwa sana wa kutoa taarifa. Na si taarifa tu, hata ufafanuzi. Tunazungumza haya masuala ya ufafanuzi kwa mantiki gani? Unaweza ukapokea taarifa juu ya jambo fulani, lakini pia ukapata shida baadaye kumtafuta yule ambaye akupata taarifa. Aidha kumuuliza wapi tatizo lipo au nani alifanya hizo hujuma, mtu akaingia wapi? Akaingia mitini. Lakini kumbe tusimame kwa pamoja, kuna shida gani? Iko hapa, iko pale, kwa pamoja taarifa umeitoa, lakini pia kwa pamoja tunajaribu kutoa ufafanuzi wa zile huduma ambazo zimekuwa haziko sawa.
Nao washiriki wa mafunzo hayo hawakusita kutoa maoni na ushauri kwa watendaji wa baraza hilo, huku wakiwasihi kuendelea kushirikiana nao kwa kufanya ziara katika maeneo mbalimbali ya shehia zao ili waweze kubaini changamoto zilizomo katika shehia hizo. Baraza la Kuwakilisha Watumiaji wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar CRC limebeba kauli mbiu isemayo sauti yako ndiyo mafanikio yetu. Leila Hamisi, Island TV.